أشهد أن محمدا رسول.
Thumma aradahum ala almalaikati faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum biasma'ihim falamma anba'ahum biasma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetakasika katika sifa zilizokuwa nzuri, Allah ambaye aliyeniumba mimi na akakuumba wewe. Baada ya kumaliza kuniumba mimi na kukuumba wewe, Allah hakutuacha kihivyo hivyo. Allah alituteremshia kitabu kilichokuwa na mwongozo na chozi kingine ni Al-Qur'anul Karim. Na sala na amani zimwendee Bwana wetu mwombezi wetu wa mwisho wa manabii na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na masahabaze na Waislamu wote wazuri ambao watakaojikubalisha kufuata ima kushikamana na mwenendo wa mtume hadi siku hiyo ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ahbabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao tuliopata neema kama hii kwa kufikia siku nzuri kama hii, siku nzito kama hii, siku ambayo aliyeitukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kuitaja katika maneno yake mazuri akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha nudiya lisalatu min yaumil jumaa, mtakaposikia munada mkiitwa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala, fas'au ila dhikrillah, Allah anatuamrisha kimbilieni kwenda kumtukuza Mola wenu. Wadharul bai, kama ni biashara acha, kama ulikuwa uko unauza vitu vyovyote acha, waambie ndio kwenda kuzitafuta fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hii siku ya leo nikisimama mbele yenu, hakuna kingine ambacho tutakachozungumzia isipokuwa ni mada ambayo mimi na wewe Muislamu tuliipuuza na tukaiweka nyuma ya migongo mpaka sasa tukaingia nafasi ambapo haimfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku hii ya leo ambayo ni siku yenye baraka, yenye kheri na baraka ndani yake, hakuna kingine ambacho tutakachozungumzia isipokuwa tutazungumzia al-ilmu wa fadluhu, tutazungumzia elimu na fadhila zake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Allah huwainua daraja wale ambao waliomwamini yeye peke yake Rabbul Izzati wal Jalal. Miongoni mwao Allah akasema minkum, baada ya kuwa tulishamwamini, ila akasema alladhina utul ilma darajat, ima wale ambao watakao kuwa wenye kuitafuta elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huwainua daraja za juu, huwapaza juu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala huwapandisha katika ngazi zilizokuwa nzuri. Ikhwatul ilma, ikhwatul Islam, ndugu zangu katika Uislamu, baada ya kuwa tulishapata faida katika aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ubora wa yule ambaye atakayekuwa mwenye kuitafuta ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema moja miongoni mwa maulama, ima mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema al-ilmu sabilul janna, elimu ndiyo njia ya kwenda peponi. Hakuna kitu ambacho kitakachomfikisha binadamu kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wewe ulitupa muda wako ukatupa kila kitu na kwenda kuyasoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ilmu, na hii ilmu Allah akasema kwamba baada ya kuwa amemuinua daraja yule msomi, tutizame, je, Allah anakuinua daraja katika aina gani? Tizama Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam.
Pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia malaika, enyi malaika, hakika mimi nataka nijalie katika hii ardhi kiongozi, nataka niumbe viongozi ambao watakuja kuongoza ardhi hii ambayo mimi ninayomiliki. Malaika wote walisema kwa pamoja, akisema subhanahu, wakisema wote kwa pamoja, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, e Mola wetu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, je, unataka ujalie viongozi ambao watakaoletea na husda na wamwage damu wao kwa wao, wauane wao kwa wao, wafanye ufisadi kama ufisadi ambao walikuwa wakifanya huyo zama za majini. Sisi binadamu ni viumbe wa pili katika hii ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima viumbe wa kwanza walikuwa ni majini. Majini walimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, walifanya shirki, wakamsahau Rabbul Izzati wal Jalal. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma malaika na mtuma malaika Jibril kwenda ukapige gharka kile kijiji ambacho hawa viumbe ambao nilioviumba mimi Allah subhanahu wa ta'ala vilikwenda kinyume na maamrisho yangu. Ndipo Jibril alikuja kupiga gharka, akapatikana mtoto mdogo ambaye anaitwa Azazil, ambaye kwa sasa ndiye tunamuita Ibilisi laanatullahi alayhi, ambaye mimi na wewe binadamu tunajifikiria kwamba huyo Ibilisi alikuwa ni malaika. La, hapana, bali Ibilisi alikuwa ni mmoja miongoni mwa majini, alikuwa katika umma wa majini. Ibilisi aliumbwa kwa moto, malaika waliumbwa kwa nuru. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuambia hayo masala malaika wote walimpinga. Allah anatuambia sasa katika maneno yake mazuri baada ya kuwa tayari kishamaliza kumuumba Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Allah anasema wa 'allama Adama al-asmaa kullaha, baada ya kumaliza kumuumba Adam na tulimfundisha Adam majina ya vitu vyote vinavyopatikana mbinguni mpaka ardhini. Thumma aradahum ala almalaikati faqala, Allah hakuacha hivyo hivyo malaika tu wakati hivyo hivyo, akawakusanya kulingana jinsi walikuwa wamempinga, wanamkataza Allah simuombi binadamu, na aliyakuwa Allah tayari kisha waambia inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi ninayajua yale ambayo msiyajua. Baada ya kuwa wamempinga, Allah anasema na tulimfundisha Adamu alayhi salatu wassalam majina ya vitu vyote, kisha akawakusanya malaika. Anawaambia nini Allah? Ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin, naambieni majina ya hivi vitu vyote ikiwa kama nyinyi wa kweli. Wote walistaajabu, wanaona ni kwa mara ya kwanza Allah anatupa mtihani kama huyu, na huyu ndio ulikuwa mtihani wa mwanzo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa baina ya malaika pamoja na wanadamu, kwa kutaka kumuinua Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu na kumuonesha kwamba mwanadamu yuko na kipao cha mbele. Allah alimuinua kupitia ilmu. Malaika wote wanastaajabu, wanamwambia qalu, wote wakasema kwa pamoja, subhanak, umetakasika Allah subhanahu wa ta'ala, la ilma lana illa ma 'allamtana, hakika hii ilmu ambayo uko unatupa hapa, unatuambia sisi tufanye hivi, tutaje hivi, haujawahi kutufundisha. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mjuzi na wewe ni hakimu. Allah anamwambia sasa, ya Adam, ewe Adam, ambiuhum bi asmaihim, waambie majina hivyo vitu. Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tizama utukufu aliompa Allah subhanahu wa ta'ala nabii wetu Adam alayhi salatu wassalam. Allah alimpaza aje Adam, akamweka cheo cha mbele Nabii Adam kwa kuonesha malaika utukufu alionao Rabbul Izzah wa Jalal. Allah alikuwa hakushindwa kutokuwafanya kumfanya Nabiullahi Adam katika nafasi ya chini na kuwapaza malaika juu, lakini Allah alitaka kuonyesha malaika ya kwamba yeye ni mjuzi wa wajuzi. Na ndio maana baada ya hapo walipomwambia kwamba sisi hatujui, Allah alimwambia Adam, ya Adam, ya Adam, ambiuhum bi asmaihim, waambie majina ya hivyo vitu. Falamma anba'ahum bi asmaihim, zama sasa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam alipowatajia majina ya vile vitu, baada ya kumaliza kuyataja, qala, Allah alisema kwa kuambia malaika, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, je, nyinyi zilikuwa niliwaambia kwamba mimi nayajua yale ambayo yaliyomo ndani ya mbingu na ardhi na yale ambayo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia uwezo alionao. Alimpa Adamu ilmu, alimfundisha Adamu kwa kutaka kumpaza juu mbele ya malaika, mpaka malaika wakaonekana ya kwamba wao hawafai mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumpandisha mwanadamu, wallahi na kukupandisha daraja ya juu, kuwa mwenye kuitafuta ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhbaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanatuambia moja miongoni mwa maulama wanatuambia kwamba elimu ni nguvu yenye kutisha. Hii elimu ambayo mimi leo tunapuuza, tunakosa kuitafuta usiku na mchana kulingana na makazi yetu, tunajibaze na vitu vya kidunia tukamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatuambia kwamba ni nguvu yenye kutisha, na pia ilmu humjalia mwenye nayo nuru katika uso wake. Allahu Akbar. Na hii tena ilmu hii ambayo mimi nao tunapuuzia, hatutaki kuifuata, na ndiyo urithi ambao waliotuachia mitume. Tizama mitume toka kwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Nani wa kwanza alishawahi kusema kwamba mimi niko na kiatu cha Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam? Ni nani wa kwanza alishasema kwamba mimi niko na nguo ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Lakini vyote hawakutuachia, bali walivyotuachia ni ilmu, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunapokuwa tukiwasoma mitume wale, tukifuata mwenendo wao, wallahi ni ilmu iliyokuwa tosha na ni mawaidha yaliyokuwa mazuri kwangu mimi mpaka kwako. Hakuishia hapo, akasema moja miongoni mwa maulama anasema, i'lam, tambua, tambua mwanadamu, yajibu alaina, ni wajibu kwetu kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume, ni wajibu kuweza kuyatambua mambo takriban nne. Baada ya kuweza kuyatambua haya mambo manne haya, na tuyafanyie kazi. La kwanza alituambia al-ilm, ni elimu. Ahbabu Rasulullah, wallahi fanya ufanyalo, panga uyapangue, wallahi hauwezi ukaipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe haujasoma. Mpaka kwanza usome umjue Allah ni nani. Baada ya kumjua Allah ni nani, ndio utaipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, ndugu zangu katika iman, ma huwa alilmu, ni nini sasa hii ilmu ambayo tuko tunazungumzia? Huyo mwana wa ulama anatuambia alilmu huwa ma'rifatullah. Kwanza elimu ndiyo maarifa ya mja kumjua Mola wake. Unaweza ukasali miaka kwenda miaka rudi, ukajiita Muislamu, ukasema kwamba mimi nasali vipindi vitano kwa siku, lakini kama haujasoma haujamjua Allah subhanahu wa ta'ala ni bure. Hii elimu ambayo mimi nao tunapuuza, elimu ambayo mimi nao hatutaki kuitafuta kwa hali na mali, wallahi anatuambia kwamba ndiye kwanza cha kwanza kinachomsababisha binadamu kuweza kumjua Allah ni nani. Man huwa Allah? Ni nani Allah subhanahu wa ta'ala? Allah utamjua kiasi gani? Utamjua aje Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza mmoja wanatuambia tutamjua Allah kwa alama zake nyingi sana. Na huyu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tayari kishajipata katika maneno yake matukufu, maneno mazito ambayo yanayopatikana katika Qur'an tukufu, ambayo ni maneno ya mimi na wewe tunayapusa usiku na mchana, kisha tunajiita kwamba mimi na wewe ni Waislamu, ingawapo tayari tulikwisha atupa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala nyuma migongo. Al-ilmu huwa ma'rifatullah, elimu ndiyo maarifa ya mja kumjua Mola wake, wa ma'rifatu nabiyahu. Na hii ilmu hii ambayo mimi na wewe tuliipuza tukakosa kusoma ili tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye maarifa ya mja kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Muislamu ukienda kumjua, ukumuuliza je, unamjua mtume? Anakuambia ndio namjua mtume. Mtume ni nani? Hamjui babake ya mtume nani, hamjui babu yake ya mtume nani, hamjui mtume alizaliwaje, hajui mtume alikufa yuko na miaka mingapi, lakini anakuambia kwamba mimi namjua mtume. Wallahi usijidanganya kwamba utaipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ingawapo wewe uko unajishughulisha na kazi za kidunia, ulikosa kujishughulisha na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia akisema, Hii ilmu hii huwa maarifatu dini lislamu bil adilla. Elimu ndiyo maarifa ya mcha kuijua dini yake ya Kiislamu. Leo Waislamu tunajiita Waislamu, ukimuuliza Uislamu ni nini hajui, lakini tunavaa kanzu kwa vilemba vizuri, kwa mashapo mazuri mazuri, ingawapo mimi na wewe si Waislamu kamili. Ukitaka kujua kwamba wewe si Muislamu kamili, ukumbane na Nasara akuulize wewe kweli ni Muislamu, utasema ndio mimi ni Muislamu, kisha akuulize kwamba sasa je, Uislamu maana yake nini? Wallahi wengi sana wataleta vita iliyokuwa kubwa. Ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, haya yote tutayakutana katika mlango gani? Tutayakutana katika babu ilmu, katika mlango wa kuitafuta elimu. Katika mlango wa ilmu ndo tutakutana haya yote. Kama unataka kumjua Allah, soma kwanza umjue. Kama unataka mjue Mtume Muhammadun, soma utamjua. Kama unataka ujue dini yako ya Kiislamu, soma utaijua. Ni vingi sana utavijua kupitia ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana maulama wakatukubaliana wakasema kwamba hii elimu ambayo mimi na tunapuuzia, kinyume chake ni ujinga. Bimaana ukishakosa kusoma utaitwa mjinga, na ukishaitwa mjinga mwisho wako ni motoni. Hakuna mjinga ambaye atakayepata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutizame kisa kimoja kinachotufafanulia mimi na wewe kuweza kuitafuta elimu. Wazee wetu tulikusanyika hapa, wana vijana ambao wenye nguvu, tunaweza tukawahimiza wakasoma, lakini wazee wamesinzia, wanachangia moto pamoja na sisi vijana wao. Wazee wanasapoti makosa ambayo tunayoyafanya vijana usiku na mchana, wanakosa kutuhimiza twende tukasome. Alitokea mzee mmoja, alikuwa na kijana wake. Baada ya kuwa na kijana wake mzee, siku moja akamwita kijana, akamwambia, kijana wangu, hebu njoo nikuagize dukani. Mzee alipomwagiza kijana dukani, akamwambia, nataka uende dukani ukanuzie kilo kimoja cha sukari. Kilo kimoja cha sukari. Kijana alipotoka pale akaenda dukani. Alipofika dukani, kijana akamwambia mwenye duka, mimi nimeagizwa kilo kimoja cha sukari. Mwenye duka akamwambia kijana, hakika kilo kimoja cha sukari kimeisha cha pamoja, bali hapa panabaki nusu nusu. Kilo kimeisha, panabaki nusu nusu. Kijana akasema, acha nikamuulize baba. Akasema kwamba nusu kuongeza nusu unapata kilo. Akasema acha nikamuulize baba, anaambia ya kwamba mimi nilipofika dukani nilikutana kilo kimeisha cha pamoja, ila nilikutana nusu nusu. Alipofika mbele ya baba yake akamwambia, baba, nilipofika dukani nilikutana kilo kwa pamoja kimeisha, lakini mwenye duka aliniambia kwamba panabaki nusu nusu. Sasa je, sijui nifanyaje? Baba yake akamwambia, kijana wangu, kuwa unatumia akili. Hii ni nafasi ya ilmu. Ukichukua nusu ukaijumlisha na nusu, basi utapata kilo kizima. Kijana akakasirika kwa kuambilia kwamba hana akili. Siku ya pili baba akachukua pesa akamtuma mwanaye akamwambia, nataka uende dukani ukaniletee gazeti la mwezi wa 8. Gazeti za mwezi wa 8 takriban mbili. Ima ukikosa mbili leta moja. Kijana akaenda, alipofika katika duka la magazeti, kijana anauliza, mtapata gazeti? Akaambiliwa ndiyo zipo. Natafuta gazeti la mwezi wa 8. Kijana akaambiliwa za mwezi wa 8 zote zimekwisha, lakini panabaki gazeti za mwezi wa 4 wa 4. Kijana akakaa chini akatafakari, akasema kwamba baba aliniambia siku moja niwe natumia akili, sasa leo mimi nataka hapa nitumie ilmu. Kumbe hapa ukichukua gazeti ya mwezi wa 4 ukaijumlisha na mwezi wa 4 unapata ya mwezi wa 8. Akachukua gazeti takriban mbili, akaenda anampelekea baba yake, akamwambia, baba, sasa kwa nimekufikishia sasa gazeti zako, kwa nimekosa mwezi wa 8 nikaleta za mwezi wa 4 4 mbili. Baba akamwambia kijana wake, kijana wangu, kwa nini wewe hautaki kuelewa kuwa mwelewa kijana? Kwa nini hautaki kutumia akili? Hizi ni gazeti, pako tofauti ya gazeti na sukari. Kijana akakasirika akasema, sasa baba, mbona leo mbona amenikwama? Baba kabisa ni amenichukulia pabaya. Siku ya tatu baba akawa amepata ka ugonjwa kahoma tu kidogo.
Kijana ashaambiliwa kuwa anatumia akili. Baba akasema, kwa jinsi nimeugua, hacha nimwite kijana wangu nimtume vidonge hospitali. Mzee alipomwita kijana akamwambia, kwenda ukaniletee vidonge. Kijana akachukua pesa na kwenda dukani. Alipofika dukani, kijana alichokifanya, Allahu Akbar, ni Allah mwenyewe, akaenda kwenye duka akanunua vidonge. Baada ya kununua vidonge, kijana akatoka pale akaenda kwenye duka la kuuza sanda. Kijana akanunua sanda, akanunua sindano, akanunua sabuni, akanunua vifaa vyote vya maiti, akamkishia mzee, akamwambia leo mimi nimekuletea kabisa vitu vyako hivi. Mzee akamwambia mimi nilikutuma dawa. Kijana akamwambia mzee wake, baba yangu, hakika leo mimi nimetumia akili kubwa sana. Akili gani ambayo uliyoitumia kijana wangu? Niliona mtu akiumwa huenda akafa. Sasa niliona kwamba hapo unaweza ukaumwa muda wote, saa yote unaweza ukafa. Sasa nikatumia tu akili ya haraka haraka nikuletee na sanda. Sasa baada ya kukuletea sanda, jini ukifa tusihangaiki. Na huyu ndio mtihani ambao wazee wetu mnakutana nao, kutokana hamtaki kuwahimiza watoto wasome. Wazee wanapata tabu katika haya masala. Mzee, tuna wazee wanapigwa kwa sababu vijana hawakusoma, hawamjui Allah ni nani. Kijana hamjui mtume ni nani. Kijana tuliishi katika akhlaq zilizokuwa mbaya chafu. Sasa na Allah anakulani, anakupalana wewe mzee wake ambao ulioyapuuza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndipo aliposema katika maneno yake, anasema waman a'radu an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye atakayepuuza maneno yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika nitampa maisha mabaya, maisha ya dhiki. Ni maisha gani Waislamu? Ndio ya maisha mzee, unaenda kazini unakutana ni forfait, yani kazi ile yani imepigwa kabisa nini forfait. Ukija ukienda hivi kazini ukirudi unarudi vile. Maisha mabaya gani? Kila saa kushwana na mke wako, ndoa haina amani, kupigana pigana na mke wako. Kwa sababu gani? Haukutaka kumsoma umjue Allah. Allah anakufundisha nini kupitia haya masuala? Laiti tungeyasoma tungezipata fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha mabaya tena mengine tunayoyapata kwa Allah. Leo wazee mnakuwa mnapigwa na vijana wengi. Kijana ulichimzalia mwenyewe anakupiga. Kijana anamwambia mzee, wallahi nitakupiga, nitakupiga kabisa mzee. Tena hana hata uoga. Kwa sababu gani? Hiyo yote ni laana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimlea kijana katika maadili aliyokuwa mabaya, acha akupige. Ingawapo ungemchukua kijana wako ukamlea katika mazingira aliyokuwa mazuri ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ingekuwa ni faida iliyokuwa nzuri sana kwa jamii. Na ndio maana Mtume Muhammad kwanza Mtume alisema sadaqatul jariya, ni sadaqa yenye kudumu. La pili, au ilmu yantanfa'u bihi, au elimu yenye manufaa, elimu ambayo ulisoma na ukasomesha wengine. La tatu, Mtume akasema au waladu salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakaye kuombea wewe mzazi wake dua. Wazee, tutawatoa wapi watoto wenye kutuombea dua? Ingawapo wewe ulimsapoti mtoto wako katika maasi. Leo mtoto unakufa, baada ya kufa, baada ya kukuombea mzee dua, wallahi mtoto kabisa anaenda kufanya sherehe. Mtoto anatoa maneno akisema kwamba la, afadhali jinsi baba alikufa. Mpaka wengine watoto wanakuwa wanaomba baba zao wafe. Unasikia mtoto anatoa kauli anasema kwamba wallahi mimi naomba Mungu baba yangu tu angekufa tu, kwa sababu sioni hata faida yote ambayo yuko nayo hapa duniani. Mtoto akitoa hiyo kauli kwa sababu gani? Mzee uliyomtupilia mtoto wako haukutaka kumwelekeza katika maadili yaliyokuwa mazuri ili amjue Allah, ili apate imani ya kukujua wewe baba yake. Na ndio maana Allah akasema nitakupeni maisha mabaya, maisha ya uzalendo, maisha ya dhiki. Ila Allah hakuishia hapo. Hakuishia hapo tu Allah. Baada ya kuwa tayari kisha kupa manyanyaso hapa duniani hapa, ukanyanyasika mpaka unakuwa unadharaulikwa na watoto wadogo kwa ajili ya kuyadharau maneno yake Allah. Allah anasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutakufufua wewe aliyakuwa uko kipofu, uliyapuuza maneno yake Allah. Sasa.
Allah anasema tutakufufua ya kuwa wewe ni kipofu. Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutambue haya mambo mawili. Allah subhanahu wa ta'ala yas'al wala yus'al. Allah yeye ambaye aliyetakasika katika sifa zote nzuri, huwa yeye kazi yake ni kuuliza na wala haulizwi. Sasa sikiliza ujinga ambao tutakuwa nao hiyo siku ya Kiyama, ambao tulikumbushwa hivi tukapuuza. Siku ya Kiyama unaanza kumuuliza ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua leo mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, na aliyakuwa mimi duniani nilikuwa zangu naona, nilikuwa na macho yangu mazuri, nilikuwa nikitembea vizuri. Allah anasema hiyo adhabu hiyo ambayo uliyopata ni kulingana ulikuwa ukikumbushwa maneno yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, fanasita, kisha unajifanya kama yani mwenyewe hauyajui, yani unayasahau, unayatupa nyuma mgongo. Na Allah huwa maisha yake Allah subhanahu wa ta'ala hasahau. Lakini sikiliza katika hii aya Allah anasema wakadhalika alyawma tunsa. Sasa na vinginevyo katika hii siku ya leo na mimi nimekusahau, sikujui. Allah anakukana kujui baada ya kuwa tayari ushakuwa kipofu. Ahbabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina tadhhabun, ni wapi mnaelekea? Fa aina nadhhabu, wapi tunaelekea? Wallahi sote kwa jumla tutajikutana tunaelekea katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Tulikosa kuzitafuta fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyasoma maneno yake Allah. Tumjue Allah ni nani, tuijue kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kazi gani. Leo binadamu hapa kituuliza hapa masala, unamjua Allah? Mtu tutasema ndio namjua Allah. Kwa kitu gani unamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Allah unamjua aje? Utasema kwambia ni usiku tu na mchana. Cha kwanza, hauwezi ukasema kwamba mimi namjua fulani kisha ukatoa maneno ya kwamba mimi namjua fulani kwa kitu gani? Kwa sababu anavaga kanzu, baada ya kuvaa kanzu anavaa na yebo yebo, hapo mimi nimemjua fulani. Hapana, haujamjua fulani. Jua na undani wa fulani, fulani anafanya kitu gani, fulani anafanya kazi gani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika Mola wenu ni yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi fi sittati ayyam. Mpaka sasa kuna wale hatujui siku ambazo Allah alizoiumba mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba, Allah aliziumba katika siku sita. Sittatu ayyam, siku sita ndizo Allah alizoumba mbingu na ardhi. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah akastawi katika arshi yake. Yughshi laila nahar, chini ya arshi hiyo kunapita usiku na mchana, yatlubuhu hafifa, na vinapishana kwa wepesi wepesi. Tizama, alhamdulillah, hapa tuko na mchana, lakini utasikia muda wa mwezi ukienea, jua linampisha mwezi, mwezi njoo na uingie, mwezi unapisha na muda tena jua ukiingia, mwezi anatoka na jua anakuja, bimaana yani vinapishana pishana kwa wepesi wepesi. Allah akatoa mfano kashamsu wal qamar, mfano wa jua na mwezi, wa nujum na nyota. Kumbe hivi vyote vinaitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi ukafikia katika malengo ya kumjua Allah kama wewe haujasoma. Utaongea maneno mabaya, maneno ya kashfu, ya kumaasi Allah kama wewe haujasoma. Lakini ukisoma utakuwa mwenye kutumia maneno yaliyokuwa mazuri sana mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia yake anatuambia wakati alipokuwa katika mlima wa pango la Hira, huyu mlima utuambia bilqurbi min Makkah, unapatikana pembezoni ya Makkah. Idh atahu Jibril alayhi salatu wassalam, alimjia Jibril rehma na amani za Allah ziwe juu lake. Faqala, kisha Jibril akamwambia Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, na kumtakia rehma hatumtakii, halafu tunataka tufike katika malengo ya ilmu. Ya Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril anamuita Muhammad. La kwanza anamwambia abshir, furahi. Mimi na watu wangekuja wakatuambia furahi, wamoja tukianza kujiuliza labda huenda ni gorofa, labda huenda hapa nataka hapa nipate madala. Leo mtoto tu akija akikwambia kwamba mama, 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 furahi kabisa mama, alafu mama unachekelea, baada ya kuwa umechekelea ulifika katika nafasi nzuri sana, alafu mtoto akwambia mama, hivi nimefika juzu la tatu, unafaa unamwambia mbwa we, mtoto wa haramu we. Ndio maana hata babako hazitui kama wewe. Yani hautaki kufurahia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtume anaambiliwa na Jibril, abshir, furahi. La kwanza anamwambia ana Jibril, mimi ndiye Jibril ambaye ulikuwa ukisikia sikia. Wa anta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na wewe kuanzia sasa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakumwacha hivyo. Hata lau angemtuma Jibril amwambie tu mtume wa anta rasulullah, kisha akaa kimya, basi hapa pangekuwa utata mkubwa sana. Ila baada ya kumwambia wa anta rasulullah, na wewe kuanzia sasa ni mtume wa Allah. Thumma qala, kisha Jibril akasema iqra, soma. Jamani, la kwanza anaambiliwa na Jibril, aliambiliwa mimi ni furahi, mimi ni Jibril, kisha anaambiliwa neno sana kwanza sasa, iqra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, mimi sio msomi, mimi sijui kusoma. La, Jibril anambia mtume iqra, mtume anamwambia mimi sijui kusoma, na utaenda kumwambia Allah kwamba haujui kusoma. Na ndio maana malaika walimwambia Allah subhanaka la ilma lana, na mtume anaona ni kitu kigeni kwake, anaambiliwa soma tu, yani tu kwa kukurupuka soma. Nini mfano mtu aje akwambie bwana soma, utamuuliza nisome nini? Sasa na mtume anamwambia Jibril, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Fakarrara marrat. Allahu akbar. Sikiliza jinsi alivyofanywa mtume wa Allah. Sio mimi na wewe, mtume ambaye aliyesamehewa madhambi, ambaye Allah alimsamehe madhambi yake yote, anakaririwa sasa na Jibril. Anawawa mkali mtume wa Allah, akinyanyaswa mtume kwa kufinywa mtume, ndio mtume wa Allah huyo. Sasa je, mimi na wewe ambao hatuna chochote mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujawahi kusamehewa dhambi yoyote na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume ananyanyaswa, anafyondwa, anaambiliwa iqra, soma. Mtume anamwambia ana biqari, mimi sijui kusoma. Fakarara marat, wanatuambia hii fakarara marat, mtume mpaka macho yanatoka, jasho linamfumuka, mtume machozi yanamtoka, mtume analia, anatoa machozi. Wa fil marati al-akhir, na katika mara ya mwisho Jibril anamsomea mtume, anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, alimuumba mwanadamu katika pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma kwa jina la Mola wako aliyekuwa mtukufu. Alladhi 'allama bil qalam, ambaye alimfundisha mwanadamu kupitia njia ya kalamu. Na katika ubora wa ilmu, kalamu ni kitu cha kwanza ambacho kinachompa mwanadamu elimu, na ndiyo kitu cha kwanza alichoanza kuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuashiria kwamba ni kifaa kikubwa sana kwa mwanadamu ambaye anayetaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesoma, baada ya kusoma ila ishapigwa. Sasa mimi na wewe tunabembelezwa na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawapo haya maneno tutayapuuza tukayaweka nyuma ya migongo, tutakuwa miongoni mwa wale watu ambao aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako na macho lakini hawaoni, wala hum adhanun la yasmauna biha. Miongoni mwao kuna watu wana masikio lakini hawasikii. Allah akamalizia anasema ulaika kal an'am, hao mfano wao ni mfano wa minyama. Yani wewe na nguruwe afadhali nguruwe, wewe na mbwa afadhali mbwa, wewe na paka afadhali paka, kwa kuyapuuza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ambayo tuliyazungumza hapa tunakutania katika Qur'ani iliyokuwa tukufu. Kwa mwenye akili basi aanzishe kwa huyu Na kwenda kuitafuta ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, yule ambaye atakayepita katika njia, yaltamisu fihi ilma, akienda kuitafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamfungulia njia za kuingia peponi, za kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akatuonyesha kwamba mpaka malaika ahlu samawati wal ardh yad'una lilulama, watu wa vilivyomo mbinguni na ardhini vyote vinawaombea wanazuoni dua. Wewe mwenye kuitafuta elimu, kanzu unayovaa inakuombea dua, tambo unazozipiga zinakuombea dua, vitu unavyomiliki mfukoni mwako vinakuombea dua. Kila kitu chenye utafanya kitakuwa ni chenye kheri na baraka ndani yako. Mpaka malaika mbinguni wanakuombea dua, kwa kukuonesha kwamba heshima ya ilmu. Mtume anasema ya kwamba unapotoka nyumbani na ukenda kuitafuta ilmu, malaika hukutandikiwa mabawa yao. Wewe ukipita juu ya mabawa ya malaika unakwenda kuzitafuta fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaona kwamba unapita katika hii ardhi? Hapana, wewe unapita juu ya mabawa ya malaika. Baada tena ya kurudi, utakapofika ile nafasi ambayo unakwenda kusoma, malaika hukufunika na mabawa. Allahu Akbar, wanakufunika na mabawa malaika, wanakuombea dua. Unatembea na Munkar wa Nakir, ambaye ni malaika wawili. Allah alisema kiraman katibin, malaika wawili, ya'lamuna ma taf'aluna, wanakiandika kile ambacho tunachokifanya. Unapokuwa katika kheri unaitafuta ilmu, basi unaandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukirejea tena wanakutandikia mabawa mpaka jinsi utakavyofika, wanakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe elimu ni kitu kikubwa sana, na ndio maana wakatuambia maulama kwamba elimu ni nguvu yenye kutisha. Ukiwa mwenye kusoma, msomi, kwanza moja unajisikia kwanza moja uko strong, yaani unajisikia kabisa, yani japo utakuwa unajua suratul Fatiha wa suratul Nas, wallahi utakuwa kabisa shefu wa kijiji, ila soma. Kama hujasoma sala yako batil. Sala inakwenda na ilmu. Hauwezi ukasoma haujui dua ya kurukuu, ukasali haujui dua ya kurukuu, hauwezi ukasali haujui dua ya kusujudu, sala yako ni batili. Kumbe Allah alitupa akili ili tutafakari, na hii akili ambayo alitupa juu yangu mimi na wewe kuanza kuzitafuta fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana tusome, tujitoe katika nafasi ya ujinga. Ingawapo ukisoma, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika kitabu chake cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, herufi moja, Mtume anasema atakuwa atapata ujira 10. Na huyu ujira 10 wa herufi moja, Mtume akatoa mfano, unaposoma alif lam mim, Mtume anasema hii alif ni herufi unaipatia 10, lam unapata 10, mim unapata 10. Sasa je, kumbe mimi na wewe tulipewa promotion ya kuitafuta pepo, lakini tulifanya tulipuuza. Kumbe sasa tusipuuzi kama tulipuuza mwanzo, tuanze sasa maisha mapya, tutulie, watoto waimizeni wasome, tena mwahimize wasome. Unapowahimiza watoto kusoma, na ndio itakuwa ni faida kwako wewe baba. Leo kama watoto ukiumwa, mtoto uko msakaratul mauti, mtoto yuko nagawa mirathi urithi, ni kwa sababu gani? Hajui faida ya we baba, hajui faida ya mama, kwa sababu hakusoma. Ila akisoma utakuwa uko msakaratul mauti, mtoto yuko na kubembeleza. Ndio faida ya elimu. Elimu ina faida yake kubwa sana. Mzee, kama unaona umezeeka sana, tafuta elimu. Hata Mtume alisoma yuko na miaka 40. Tafuta kijana, tafuta shekhe wote, umwambie wallahi, angalau niwe basi nakuja kwako nafaidika, ingawapo basi hata herufi moja tu. Bimaana cha kwanza utakachoulizwa na Allah, utaulizwa ni muda wako ulitumia katika nafasi gani. Kama ulitumia vibaya, Basi utapata kongamoto kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi je, vipi Allah kuuliza ulitumia muda wako waje, kisha umwambia kwamba mimi nilikuwa nikienda kutafuta rasio ya watoto? Hayo hautomwambia Allah kama Allah haambiliwi rasio ya watoto. Allah haambiliwi nilikuwa katika mipitopito yangu. Allah utamwadisia ni yale ya kheri yenye uliyafanya katika huyu mgongo wa ardhi. Kumbe sasa kwa kumalizia tuna saha, anasema mshairi, waman arada sahibi falillahi yakfihi, yule ambaye anayetaka rafiki Allah anatosha kuwa rafiki yake. Kumbe tuache urafiki wa kudanganyana ambao itakuwa ni sababu ya kunipeleka mimi nao katika moto wa Jahannam. Allah anasema wa yawma yadayhi alayhi dhalimani ala yadayhi lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo ya kiyama hiyo, kuna baadhi binadamu tutajuta kwa nini nilimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa sababu gani? Hamkuwahi kuamrishana kheri, tuitafute elimu, hamkuwahi. Sasa unaanza kujilaumu sasa, kwa nini nilimfanyaga fulani kuwa rafiki yangu? Ni kwa sababu gani? Ingawapo yani ungempuza ule jamaa ukamfanya Allah kuwa rafiki, wallahi ungepata nafasi iliyokuwa kubwa sana mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe tukitafuta pepo ya Allah tuitafute katika kuitafuta elimu, na Allah awajalieni nyote kwa jumla na atufikishe sote kwa jumla katika malengo yaliyokuwa mazuri, ili tuweze kusoma na Allah aweze kutupanulia vifua vyetu na kulainisha ndimi zetu ili tuweze kuyahifadhi maneno yake Allah tabarakahu wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.